Baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia sana Rushaynah kwamba amekuwa ni mtulivu kipindi hiki ambacho Haji Manara amekuwa akilopoka mambo mengi sana kumhusu yeye. Lakini mimi nakwambia hapana, Rushaynah anatupa vijembe kila siku kwa Haji Manara, labda tu hujamzingatia. So hii leo nimekusogezea jumbe za Rushaynah kwenda kwa Haji Manara na ni vijembe kweli kweli. Aisee, kuna hii moja ambayo unaiona hapa ni ujumbe mrefu sana, lakini pia kuna hii nyingine ambayo Rushaynah anadai kwamba na mchumba amekwisha kupata, yani anasubiri kuolewa tu. So mimi nataka nikusomee kwa undani kabisa jumbe zote hizi za Rushaynah kwenda kwa Haji Manara. Of course na pia unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao hujazishtukia ama hujakutana na jumbe hizi, lakini zitakuwa cha mdomo wazi. Bibie huyu bwana naye pia hapoi, ni wa moto kweli kweli, vijembe kila siku. Naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku. Okay? Tuanze na hii moja ambayo ni jumbe ndefu zaidi. Jumbe hizi bwana hazijaandikwa na Rushaynah, lakini Rushaynah amezishare kwenye Insta story yake. Ni jumbe ambazo zimeandikwa na watu wanaomfuatilia. So yeye kushare maana yake inaonyesha ni wazi kabisa kwamba ni vitu ambavyo amevi appreciate. So tuanze kwa kusoma hii ya kwanza ambayo Rushaynah ameipin katika Insta story yake. Imeandikwa, hakuna mwanamke anayeshindikana hata siku moja. If she is not for you, she is not. You need to respect and accept that. Find your size and what you can handle. As a man, you need to know that every woman is not for you in this world. It is decent better what you have in your bank. No, it doesn't matter what you have in your bank. I respect her decision and I respect you, bro. Okay, of course, huu ni ujumbe ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha kwamba sasa hapa tutautafsiri kwa maana ya msingi tu, yani general meaning, akimaanisha kwamba haijalishi bwana, hata kama ukiwa ni tajiri una mihela benki hii, haina maana kwamba kila mwanamke anaweza kuwa wa kwako. Wa kwako atabaki kuwa wa kwako, lakini ambaye si wako ataenda, na akiamua kwenda basi muache aende. So huu ni ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Rushaynah kwenda kwa Haji Manara, lakini ujumbe huu umeandikwa na shabiki yake na Rushaynah. So Rushaynah kuposti ujumbe huu ama kurepost, hii inamaanisha kwamba basi moja kwa moja ameamua kuelekeza ujumbe huu kwenda kwa Haji Sunday Manara. Okay, ujumbe huu bwana umemalizwa kwa kuandika, I respect her decision and I respect you bro, but you can't say that she can be with anybody else in this world. I mean, she can't be with anybody in this world. If you are real Muslim, you don't say that. Okay, amemaanisha kwamba na kuheshimu kaka, yani Haji Manara, lakini huwezi kusema kwamba mwanamke huyu yani Rushaynah hawezi kuwa na mwanaume mwingine yoyote duniani hapa. Ise, hii ni rubbish, au sio? Okay, so this is what it is, ladies and gentlemen. Huu ni ujumbe wa kwanza, lakini ujumbe mwingine ni huu hapa ambao of course upe ume take attention huko kwenye mitandao ya kijamii na kuteka hisia za watu wengi sana, ambao umeandikwa we thubutu na mchumba tushapata, yani tunaolewa tena, sijui mnanielewa, na mimi ndo dada wa biharusi, afu kamtagi Rushaynah. So huyu naye pia ni shabiki wa Rushaynah ambaye alipata kupost ujumbe huo, lakini Rushaynah yeye ame screenshot na kuja kurepost. So hii inaonyesha ni kwamba ameunga mkono na kusambaza ujumbe huu hadharani pia. Se noma kweli kweli. Basi hiki ndicho ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii bwana Rushaynah naye si haba, madongo ni mengi kweli kweli kwenda kwa Haji Manara. So kwa wale ambao mlikuwa mkihisi kwamba maybe ameamua kutulia ama bidada huyu Rush, maneno yale yanayosemwa na Haji Manara kwamba ni mwanamke roporopo maybe ni ya kusingiziwa, no, vijembe ni vingi kweli kweli. Ukiwa karibu na mitandao yake ya kijamii huko Instagram, Facebook na kadhalika, basi unaweza uka enjoy kila siku juu ya kile ambacho kinaendelea. Okay, so iliwe karibu na updates zote za mastori yote ya burudani, mimi nakuomba tu subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili sio yanakupita mastori yote kila siku. Breaking news pia huwa zinadondoka hapa daily pamoja na news updates.